Olendi bana beru shindu shibuli ni sendi kusalira ifisi lulinzirano. Mulera maleso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi kubere kutechelanga. Mulera maleso khandi tsimoni.
Asante sana. Asante sana. Sasa nitazungumza Kimombo ili nitoe taarifa kirasmi, alafu Luhya tuchanganye hapo, si namna hiyo? Excellency Governor wa Vihiga County, tumekuwa hapa na Lieutenant General John Mugaravai Omenda ambaye ni Vice Chief of Defense Forces, yaani yeye kwa majeshi ya Kenya kwa kijumla, na ni mzaliwa wa Vihiga County, Vihiga Constituency. Yeye ndio namba 2 kwa General Kahariri kwa mambo ya majeshi katika taifa letu. Alafu nitambue viongozi wetu wa Forest Conservator ambao wamewakilishwa hapa, viongozi wetu wa ngao wakiongozwa na County Commissioner na senior government officials wengine, viongozi wa county government. Nitambue Vice Chancellor wa MUST na Deputy Vice Chancellor wa Kaimosi na wanafunzi wetu. Nitambue viongozi wa hapa, Mheshimiwa Kagesi na timu yake yote, MCAs, walimu wa hapa, wakaaji, ndugu na dada, Mirembe. Sasa nitasoma. It is indeed a great occasion for us to celebrate Mazingira Day together and contribute to the restoration of this beautiful and serene Maragoli Hills Forest. We have come together as stakeholders and partners, united under this day's theme of citizen-centric tea growing and environmental stewardship. The task ahead of us is not just to plant trees, but more importantly, to reawaken our people on the need to passionately care and protect our fragile environment. Our commitment is to use this opportunity to raise awareness and encourage action for environmental conservation to secure a healthy environment for our present and future generations. A green future is not an option but a necessity. Our collective action here will contribute to our national climate change action plan, which focuses on achieving low carbon, climate resilient, and development. Through this initiative, we are also responding to His Excellency President William Ruto's bold national agenda to grow 15 billion trees by the year 2032. Our choice of Maragoli Hills Forest for this environmentally transformative activity is informed by the urgent need to restore these ravaged hills, which are the lungs and lifeblood of over 3.6 million people in Vihiga and its neighboring Kisumu, Nandi, and Siaya counties. As you may be aware, this ecosystem, covering 465 acres, served as a vital water catchment shared by the four counties, but severe deforestation and degradation in the past 3 decades Threatens the livelihoods of the local communities. The action we are taking will restore the continuous flow of rivers to nourish domestic farming and other productive activities downstream. We acknowledge and support the tireless effort of the Maragoli Hills Community Forest Association, County Government of Vihiga, led by the governor, and various national agencies who are determined to bring back the hills to life. This powerful partnership also includes Ministries of Energy and Environment, Kenya Defence Forces, Kenya Rural Roads Authority, Kenya Civil Aviation Authority, Kenya Airways, Safaricom, Bulkstream, and Zepri. In a special way, we recognize the Kenya Defence Forces, which is represented here by our son, VCDF Lieutenant General John Omenda. Through its Environmental Soldier Program, KDF has demonstrated that national defense includes defending our environment, because without a healthy environment, no nation can truly feel and be secure. We also appreciate all our partners who have donated the trees we shall be planting. These include the Tea Board of Kenya, Nyayo Tea Zones Development Corporation, Williamson Tea, Eastern Produce, BAT, and NCBA Bank, and today we have also received from KEPHIS. To all stakeholders, including communities, schools, youth, and every citizen involved in this noble exercise, thank you for turning up in large numbers and standing out to be counted in this journey. My challenge to you all is to embark on this exercise, bearing in mind that planting trees is a one-day event, but growing them is a lifelong commitment. So we must nurture all the trees we plant today and grow with them as they mature into forests that will forever create a healthier environment for our people. Let me conclude by assuring you that Kenya is rising to the environmental challenge, and Maragoli Hills stand as a symbol of what can be achieved when the government and citizens work together with a clear objective. Each one of us has a responsibility to leave a green mark, one tree at a time, one hill at a time, one community at a time. Together, we are growing a greener, safer, and more prosperous Kenya for all. Thank you all. God bless our people, and God bless our motherland. Asante. Sasa nimemaliza kutoa. It's okay. Oh. Asante sana. Sasa nimemaliza kutoa hotuba kirasmi. Wacha nirudi nyumbani. Mbe baramu, mbe moyo, munda akuzia gingi guri mukono ndore. Asante. Kwanza nataka tu niseme hivi. Kwa niaba ya serikali ya Kenya na kwa niaba ya maslahi yetu sisi wote, nimerudi hapa tena kwa sababu tulianzisha huu mpango tukiwa kwa hii shule ya Nyanza, tukasema juhudi letu ni kuhakikisha kwamba tunakazana mpaka huu mlima ambao ni ekari 465 zirejeshwe kuwa msitu vile ulikuwa hapo awali kabla ya watu kukata miti na kuharibu mazingira yetu. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu sana, na nimetaja kwa hotuba yangu wale washikadoa ambao wanataka tufanye nao kazi, kutoka kwa makampuni mpaka kwa county government, mpaka sasa tunaona vijana wetu wa universities zetu.
Tunaona wenyeji na tunaona marafiki kutoka sehemu mbalimbali wakisema wanataka wajiunge na sisi kwa hii juhudi la kuhakikisha kwamba Maragoli Hills inarejea vile ilivyokuwa. Hivi karibuni mwaka ujao nataka nisukume, kwa sababu tulikuwa tumepanga pia tuwe na marathon hapa, na mimi nafurahia sana huyu kijana anaitwa Enzoveli, wanashirikiana na ofisi yangu. Tunataka tushirikiane na county government, tushirikiane na kila mtu, tulete marathon kubwa hapa. Tunataka tuone wale ambao wanajua kukimbia kwa kasi sana, shujaa wetu kama wakina Kipchoge, wale ambao mnasikia majina yao, tunataka tuwavute waje mpaka wakimbie hapa, ili watu wajue kwamba kuna juhudi hapa Maragoli Hill. Na pia nataka mwaka ujao, Mungu akinijalia, kwa hii Wizara ya Foreign Affairs, nataka pia nizungumze na mabalozi wa kimataifa wengi, ili tuje hapa na siku kubwa, tutafute mbinu ya kuleta hawa mabalozi hata wakubwa wa environment katika United Nations waje hapa, ili tuanze kabisa kwa kasi na inajulikana, ili watu waone tofauti. Ikiwa tu ni miaka 5, kulingana na ile mvua sisi tunapata hapa, tukijipanga vizuri, hizi ekari 465 zitakuwa msitu tena, na mambo ya anga na kila kitu yatabadilika hapa. Kwa hivyo nataka tushikane sana kwa hiyo juhudi. Pia tumezungumza na watu wa tea tukiwa kwa ofisi ya governor leo asubuhi. Watu wa Nyayo Tea-Zone walisema wanataka pia tushirikiane, labda watusaidie vile wanafanya Nyayo Tea-Zone katika sehemu zingine, ili tuwe na bafa, ndio watu wasikaribie tena kuharibu msitu wakati tunaorejesha. Haya ni mambo ya muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa hivyo tutafanya hivyo na tutashirikiana. Na nikiwa pale pale, nataka pia nizungumze na viongozi wetu wa KTDA ambao wako hapa na wakulima wetu wa majani chai. Ukweli wa mambo ni kwamba bonus yetu katika eneo hii, Mudete Tea Factory, tulikuwa tunapata bonus, na mimi ni mkulima wa majani chai, najua tulikuwa tunapata bonus kama shilingi 10 ama 12, na sehemu zingine ambazo wanakuza majani walikuwa wanapata karibu shilingi 40 bonus kwa kilo ya majani chai. Kwa hivyo viongozi wa KTDA, viongozi wetu wa majani chai ambao walichaguliwa, nataka mshughulike sana, mshirikiane na wakulima, tuanze kubadilisha hiyo bonus iende juu, kwa sababu ni nguzo ya wakulima ama ya familia nyingi sana katika sehemu hii. Katika sehemu za Mumias na kwingine nguzo yao ni miwa, na sehemu hii nguzo yetu ni majani chai. Kwa hivyo ni lazima wale wanahusika wajue kwamba tuna juhudi ya kuhakikisha kwamba mazao yetu yanatoa mapato ambayo ni ya maana kwa wakulima wetu wa majani chai. Mimi kwa kifupi pia nataka niseme kwamba juzi tulikuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa Nyang'ori katika kaunti ya Vihiga, alipokuwa akisaidia kuungana na wana PAG. PAG wengine mko hapa? Mbehano bala. Sasa alikuwa kwa kanisa la PAG wakisherehekea miaka 100 tangu PAG iingie hapa katika taifa letu la Kenya. Na President Ruto alikuwa pale na akaahidi kwamba Novemba mwaka huu, mwanzo wa Novemba, atarudi tena. Sasa ataungana na African Divine Church kwa sherehe zao hapa Vihiga. Kwa hivyo in a few weeks time tutakuwa na Mheshimiwa William Ruto tena katika sehemu hii akizungumza na sisi na akisaidia wananchi wa hapa. Kwa wale ambao mnajua mambo ya siasa, mimi nataka tu niseme hivi. IEBC imeanza kusajili wapigaji kura. IEBC imeanza voter registration. Watu wa Vihiga, this is the time mujitokeze, the young ones ambao hawajakuwa registered kama voters, na wasihi tafadhali muende kufanya registration. Na pale tulipokuwa pale kwa PAG, Rais wa taifa la Kenya alitangaza kwamba ile mambo ya kulipa shilingi 1,000 kwa wale walikuwa wamepoteza identity card ametoa, ili vijana wetu na wale ambao hawakuwa wamejisajili kuandikisha kura, muende mujisajili, muwe tayari, kwa sababu demokrasia ni kupitia kwa njia ya kuweka kura kwa debe, sio kwa njia nyingine. Na katika bara la Afrika demokrasia imetatizika sana katika sehemu zingine, na Kenya imekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha kwamba principles za demokrasia zinashikiliwa. Kwa hivyo nawaomba, kwa sababu kura itakuwa 2027 na tunataka muwe tayari. Na kule Malava kuna by election. Mimi najua wengine mko na ndugu zenu kule, wengine mna marafiki. Mimi nataka niwaombe kwamba msaidie. Tunataka candidate ambaye anaitwa David Ndakwa Athman, ambaye ndio alishinda mchujo wa UDA. Tunataka asaidiwe kwa hali na mali na campaign na vijana wetu. I appeal to you, that is a good leader in the making. He is also a fairly young man. Mimi nawaomba, through the pressure of the young people, tuangalie kabisa we support candidate wetu wa Malava kwa by election. Na nyinyi hapa nataka niwaulize, si niliwaambia nikiwa hapa mara nyingi, nikawaambia kwanza Mheshimiwa Ruto atashinda, watu wakafikiri mimi nasema uongo. Nikakuja nikawaambia mimi nimeona kwamba competitor mkuu wa Mheshimiwa William Ruto ambaye ni Raila Odinga hivi karibuni watashikana, watatengeneza ushirikiano, ndio hiyo broad based government. Mkafikiri mimi nawaambia uongo. Mimi nataka muutazame sasa. Kama hamjaona, mumeona sasa President Ruto amezungumza na ndugu yake Gideon Moi, ndio hao wamekuja pamoja. Sasa nilipowaambia itakuwa vigumu sana kushinda Ruto, wengine walikuwa nafikiri tena ni mchezo. Mimi nataka niwaambie mtazame kabisa yale ambayo yanatendeka, kwa sababu yeye kulingana na ile kazi anatimiza, mtaenda tu hapa Vihiga mtaona kwamba housing estate imeingia, tunasukuma pesa tumalize mabarabara zetu katika sehemu hii. Tunataka hiyo government KSG tusukume ijengwe. Haya yote tunataka tusukume tukiwa kitu kimoja. And I want to tell you, let us work with President Ruto. The rest shall happen because his deeds, his actions will be speaking for him by the time we get to 2027. I am confident and I am telling you again, mbola kuri bana betu, kuri mwana winyu, rero mutagwiruswa muyeke rubega dawe.
Kuulizana, si tunashirikiana hata na gavana huyu. Sasa watch carefully because hatutaki tupotee kwa mambo mengine. Katika mambo ya ulimwengu tumeona kwamba, na mimi natoa shukrani sana, kama sio tu kama PCS lakini kama waziri wa mambo ya nchi za kigeni, kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana kuhusu ghasia kule Israel na Gaza, watu kuuawa maelfu na maelfu. Sasa kupitia kwa majadiliano, baada ya maisha mengi sana kupotea, tunaona sasa wanakaribia kuwa na ile ceasefire, na tunataka kabisa tuseme that is a positive development, because what we need globally is a moment of peace after 2 years of killing each other. It is time for people to have peace. Na tunataka hiyo peace ienee pia iende paka Sudan. Tunataka hiyo peace ienee iende paka kule Russia na Ukraine. Tunataka amani katika Kenya yetu na katika sehemu zingine za Afrika, kule katikati Sahel, watu wanauana na nini. Tunataka peace irejee katika sehemu hizi, ndio watu wafanye maendeleo kwa njia inayofaa. Kwa hivyo sisi hapa, let us know that we have a very important jewel, a jewel that is more important than gold, a jewel that is more important than diamonds, a jewel that is more important than platinum, than all the minerals you can ever think of. Yaani hata ukiwa na madini ya aina gani, kuna jewel moja ambayo inashinda hizi zote, na hiyo jewel ni amani. Hakuna kitu ambacho kinashinda amani kwa madini yote, ikiwa dhahabu, ikiwa nini, hata ukiwa na pesa ya aina gani, hauwezi kutumia hiyo pesa kama hakuna amani. Kwa hivyo the greatest jewel kwa maisha yetu tujue ni amani. Na haya ndio mimi nataka nisisitize sana kwa watu wetu kwamba what we are doing we cannot do in a moment of conflict. Tuko hapa kwa sababu kuna amani katika Kenya. That is why we are here. Ndio kwa sababu tuko kwa jukwaa hii. Ndio kwa sababu watoto wetu wanaenda shule. Ndio kwa sababu universities zetu ziko pale. And I want to tell you this is a very, very important message ambayo mimi nawapatia siku ya leo. Kwa hivyo nadhani nimezungumza ya kutosha, na nataka kabla sijatoka hapa nitoe shukrani. Nimetoa kwa viongozi tayari, lakini nataka pia nitoe shukrani kwa wale wote ambao wamehusika na kupanda miti. Whoever has planted a tree today, yesterday, and the one that will plant tomorrow, nataka niwashukuru kwa sababu tunataka kabisa katika kila pahali the environment changes. Na nataka nianze na Boy Scouts, Girl Guides, sijui kama kuna Cubs ama wote wote ambao wako hapa. I want to thank you all for being here and for supporting me and supporting the environment and going up to that hill. Hiyo mlima ni futi 6,000 kutoka kwa sea level, yani inaitwa nini? Usawa wa bahari. 6,000 feet hapa. Kwa hivyo ukienda pale ujue umepanda kweli kweli. Na wakati tutakuja na wale wageni wengine, nilikuwa naambia General hata hapa ni pahali pazuri sana, iwe it can even be gazetted baadaye, not just as a forest but also as a training ground ya watu wa KDF na hata security forces waje pia, they can also do some training in these grounds the way they do training in other parts of the country. Iwe pahali ambapo watakuja ili wale wenye vifua pana, those who can, wana vifua pana, tujue kweli wanawezana na hii mlima. So these are the messages we can really change this forest into a big asset. Na nyinyi ndio custodians ya hiyo asset. So I thank the Boy Scouts and the Girl Guides. And in that spirit, nitapeana kwa your leaders here. I don't know where they are. I saw them being because you have done very well, I'll give to your leader 50,000 shillings to make sure you have lunch today. And then kwa sababu mimi nimefurahi sana, I will also, because I know there was a bus load from Must and there was a bus load from Kaimosi. I will give the Vice Chancellor of Must 50,000 for the lunch of the comrades. I'll give the DVC wa Kaimosi 50,000 for lunch for the other comrades. Alafu shule hii, the primary school, nataka watoto wakunywe soda leo. I'll give 25,000 to the head teacher of the primary school and 25,000 to the head teacher of the secondary school. Sasa kuna mwingine nimesahau. Parents. Eh? Hawa wote tumekubaliana na Kagesi anajua vile atafanya. Si mnamuona Manbazu? Mnamuona? Haya, yeye tumekubaliana anajua vile atafanya. Sasa nimefupisha kwa sababu kwa safari yangu nikitoka hapa naelekea mpaka Tana River upande wa pwani kule kwa bahari, ndio kwa sababu nimefupisha nikiwa hapa, lakini nataka tu niseme.